Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na mjukuu wake Nilani. Kuna hii video bwana Mama Dangote bwana akaweza kuiposti hapa, Nilani akimwagia mapesa ya, lakini ni bukubuku hizi. Na Mama Dangote bwana akaja tu akaandika kwamba kupendwa raha jamani, leo kumekucha na mitunzo. Sijui bwana kaniona nimependeza na nywele zangu kutoka kwa kawataji hapa waliomsuka. Na comment za watu hapa ni nyingi. Babu Tala akaja akasema bonge la bwana linatunza mihela. Kwa sababu kwamba bibi sija, nasemaje huyu? Anasema kwamba bibi sijaona. Haya bwana. Huyu akasema kwamba kwani shule zimefungwa jamani? Huyu akaja akasema yani mtoto amefanana, yani mtoto huyo umefanana naye kinoma. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba kwamba atatozwa faini ya kurusha pesa chini. Atatozwa faini ya kurusha pesa zetu chini. Huyu akaja akasema kwamba mbona kidogo sana hiyo iliyodondoka. Huyu akaja akasema mitunzo kama yote. Kwa sababu kwamba jamani, mkipanda daladala msichungulie dirishani. Leo nimepigwa kofi na mpiga debeti, kisa kanyimwa pesa ya konda. Kwamba kisa kanyimwa pesa na konda. Du. Huyu akaja akasema kwamba wewe tena Bisandra, haya endelea kumrusha roho, kwamba endelea kumrusha roho mwangu. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba huyo sasa ndiyo pacha wako Mama Dangote. Huyu akaja akasema mimi nampenda Nillan. Kwa sababu kwamba ukiwa una hela kila kitu kina kugeuka. Anasema mtoto ananidharau kwenye bando langu. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba kama ukiwa hauna hela, du, watu huna na una wanachanganyaga sana. Katoto kajuzi tu haka, lakini sasa hivi kameshakuwa kababa jamani. Mungu endelea kuwatunza na kuwakuza vyema. Kwa sababu kwamba Bwana anatunza na mapenzi. Bwana anatunza kwa mapenzi, alafu wanakupenda sana. Zari anajua kulea vizuri. Hongera sana mama, ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Ni baraka za Mwenyezi Mungu. Mama Dangote, na kuombea Mungu akufanyie wepesi, uache mambo ya mitandaoni na uwe mtu mwema. Una kila kitu cha kufika kwa Mungu wako. Kwamba una kila kitu cha kufika kwa Mungu wako. Hija, kujenga misikiti, kusali, ibada tofauti tofauti. Umri wako kwa sasa ni kuomba mwisho mwema. Mama kujistiri, kwamba kujistiri. Mtume Muhammad aliulizwa na swahaba ni kipi kitakacho muingiza mwana mke peponi? Mtume alijibu kujistiri. Mama unakaa kichwa wazi. Mama yetu, umri wako na mambo yako ni tofauti kabisa walai. So huyu hapa amemshauri Mama Dangote.